Asalamu alaikum Tanzania, kumekucha. Vita kati ya Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka la Tanzania, na mwandishi na afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi anasema mfungaji bora namba 3 wa ligi kuu ya Tanzania mwaka 2002 Jemedari Saidi Kazumari Mtipa ni mwandishi wa Simba ambaye sio mwajiriwa wa Simba, lakini pia kuna waandishi wa Young Africa ambao sio waajiriwa wa Yanga na kuna waandishi wa Simba ambao sio waajiriwa wa Simba, na Jemedari ni mwandishi wa Simba ambaye sio mwajiriwa wa Simba.
Ramadhani Kayoko, Kipre Junior Juma Mumbi anakuuliza maswali mengi kweli kweli.
Ni baada ya Jemedari Saidi kutetea kwamba Simba walinyimwa mkwaju wa penati na Azam TV wana unasaba na Azam Football Club kuwa jana wameonyesha upendeleo kwenye mchezo ambao umetoka sare ya bao 1-1, Azam akapata alama 1 na Simba akapata alama 1 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Kipe sasa kituo cha kati, Kipre Junior anawekwa chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Kipre Junior.
Ndipo akasema afisa habari wa Azam hivyo kwamba kuna baadhi ya waandishi ni waandishi wa Simba lakini sio waajiriwa wa Simba na kuna ambao ni wa Yanga na sio waajiriwa wa Yanga. Jemedari akamjibu Zaka Zakazi na kumwambia kwamba naomba kukuuliza Zaka Zakazi, vipi kwenye ile vita ya kupigania haki ya Feisal Salum Abdalla Feitoto ambayo baadaye nyinyi Azam FC mlifaidika? Nilikuwa mwandishi wa Azam ambaye sijaajiriwa Azam au ilikuwaje? Manake wewe umeajiriwa Azam na hukusubutu kukenua domo lako kwa lolote katika lile, hata kama ulikuwa unajua lolote. Vipi leo tukisema kuhusu wengine tunakuwa waandishi wao? Be careful with your step as you can't control the waves blow. You are welcome. Bini Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Hapo hapo Jemedari Zaka Zakazi akasema hata saa mbovu kuna wakati huwa inasema ukweli.
Ramadhani Kayoko, Kipre Junior Juma Mumbi anakuuliza maswali mengi kweli kweli.
Kwa hiyo kama sakata la Feitoto hivyo ndivyo lilivyokuwa, basi ilikuwa kama saa mbovu. NB, nawasilisha na wanasheria ili niende kuripoti polisi, maana nahisi usalama wangu uko hatarini.
Kipe sasa kituo cha kati, Kipre Junior anawekwa chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Kipre Junior.
Andiko lako limemalizikia na vitisho bro. Jemedari Saidi akijibiwa na Zaka Zakazi. Lakini pia Zaka Zakazi akarejea kwa mara nyingine akamwambia, wakati Ramadhani Kayoko akifanya hivi, Jemedari Saidi alijitia upofu na kujiweka bize kupambana na waamuzi wanawake. Hakusema neno lolote hata moja kuhusu matukio haya ambayo mitihani, ila alidili na mitihani ambayo waamuzi wanawake walikuwa wanafanya. Leo hii hazungumzii tena ile mitihani, kahamishia vita kwenye unasaba wa Azam FC na Azam TV. Ni baada ya Zaka Zakazi kuposti video ambayo alikuwa anaonyesha matukio mawili kwenye mechi za Azam na Simba, ambapo msimu uliopita walinyimwa penati na Ramadhani Kayoko aliyekuwa mchezo wa jana, na pia alikuwa kwenye mchezo wa Simba na Azam kwenye mchezo uliopita, na Azam walinyima penati. Jana imeonekana Azam kanyima penati. Leo hii baada ya mchezo kumalizika, Jemedari alisema kwamba Azam TV wananyima haki watazamaji wao kwa maana hawaoneshi picha za marejeo kwamba lile tukio lilikuwa ni tukio la penati au sio vipi, mpaka pale walipokaa kwenye uchambuzi wakachambua kwamba lile tukio lilikuwa ni penati na ile ambayo refa aliamua kwa offside ilikuwa ni offside kweli.
Ramadhani Kayoko, Kipre Junior Juma Mumbi anakuuliza maswali mengi kweli kweli. Kipe sasa kituo cha kati, Kipre Junior anawekwa chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Kipre Junior.
Kwa hiyo haya matukio ukikutana sasa, wamekutana wachambuzi wa soka Tanzania, Zaka Zakazi ambaye ni afisa habari wa Azam FC na mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi ambaye amebatizwa jina kwamba ni mwandishi wa Simba ambaye sio mwajiriwa wa Simba Sports Club. Wewe kama mdau wa soka Tanzania, kuhusu hiki ambacho wanakisema Jemedari Saidi upande wake na Zaka Zakazi, kuna ukweli wowote kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya hao waandishi wawili ni haki kwa waandishi wa habari kusimamia upande mmoja na kuto kusimama kwenye miiko na professionalism ya kwao? Kumbuka ya kwamba vita ya Jemedari Saidi na Zaka Zakazi haijawahi kuisha salama. Ni vita ambayo mara nyingi Jemedari huwa anaishinda vita hiyo, lakini ukipita kwenye maoni ya wadau mbalimbali ambao wamecomment kuhusu ambacho amekisema Zaka Zakazi, wanamuomba Zaka Zakazi aweze kuweka kwamba aposti ile video ambayo inaonesha Pa Omar Jobe akichezewa penati ndani ya eneo la boksi, lakini pia wengi wamesimama na Zaka Zakazi kwa sababu na hawa wanaosimama na Zaka Zakazi huenda wengi wakawa ni mashabiki wa timu pinzani, kwa maana ya Young Africa, wakimtetea Jemedari kuhusu kile ambacho alikisema jana, lakini pengine kutetea kuhusu ambacho anakisema Zaka Zakazi. Ila ukweli utabaki kwamba jana Simba Sports Club walinyimwa mkwaju wa penati, na kwenye michezo miwili ya Simba na Azam iliyopita Ramadhani Kayoko aliwanyima penati Azam FC. Je, alichofanya jana Ramadhani Kayoko ni kulipa kwa Simba kwamba aliwahi kuwanyima Azam FC mkwaju wa penati na jana amelipa?